Nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Zanzibar katika kazi zangu za sheha.
Na wakati wote nitamshauri kwa hekima mkuu wa wilaya na kwa vyovyote vile.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mkuu wa Mkoa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amewapisha wenyekiti wa mtaa masheha 60 na jumla wote ni 75 baada ya uteuzi kutokea wilaya Kaskazini A Unguja na wilaya Kaskazini B Unguja. Na hapa anazungumza baada ya ghafla ya uapisho na kuwakabidhi vyeti, na aliwataka wakafanye kazi kwa uadilifu.
Sisi wote pamoja na nyinyi, kila siku zinazokwenda kwa Mungu tunachunguzwa juu ya mienendo yetu. Kwa hiyo na wewe sheha ambaye leo umeteuliwa na umesha hapa, kama ulikuwa kwa namna moja au nyingine, kwa bahati mbaya sana una tabia pengine hazipendezi kimaadili, badilika. Usipobadilika huenda tutaachana mapema zaidi. Tumeelewana jamani? Tumeelewana eh? Kazi hii nawaambia ni kubwa na ina fitina nyingi sana za kila aina. Wewe jitahidi kuziepuka. Jitahidi kuziepuka, utabaki salama. Ukishindwa kuziepuka, hutobaki salama. Niwaombe sana, nendeni mukaunganishe wananchi wenzetu, musende kuwagawa. Kawaunganisheni waendelee kuwa kitu kimoja. Hapo wewe sheha ndo utaweza kufanya majukumu yako. Tukishindwa kuwaunganisha wananchi, usheha utakuwa kidogo una changamoto. Najua huko kuna haki za watu mbalimbali za kila namna. Tuende tukasimamie haki za watu. Kila mwenye haki yake aipate kwa mujibu wa sheria. Usimdhulumu wala usimpendelee. Mimi nimepewa mamlaka lakini sina sheha. Kuna masheha ambao wao watakuwa ndio ngazi ya kwanza ya serikali. Kwa kila mwananchi atakayekuwa na changamoto aanzie kwake kupata huduma mbalimbali za serikali. Wazee wangu na ndugu zangu, nalisema hili mapema, na nalisema mapema kwa sababu pengine kwa sasa kila mmoja wenu amefurahi, lakini na utakapofika wakati ule wa kutenguliwa usije ukachukia. Furahi, omba utenguliwe kwa salama na amani. Ndugu zangu, tuna matatizo na changamoto nyingi katika shehia zetu na maeneo yetu mbalimbali ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Na changamoto zote hizo, mtu wa kwanza atakayeulizwa ni sheha. Naomba niwe muwazi kwenye eneo hilo. Baadhi yetu sisi masheha ambao wengine hatuwaoni humu, hatutaki kusema nani na nani, tumehusishwa moja kwa moja na kuchukua rushwa zilizothibitika. Maana kama unachukua fedha kwenye akaunti yako za mtu mwingine kinyume na utaratibu, kwa kweli yani hapo ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo tulitamani wengine tuwe nao, lakini sasa mazingira hayatukubali. Utaratibu unatukataza sasa kuendelea nao. Niombe sana kwa heshima kubwa, tujiepushe na suala la rushwa. Ukianza kuchukua rushwa, unaanza kukubali kunyima haki.
Ripoti hii za Ayo TV pamoja na millardayo.com Zanzibar. Naitwa Said Tizdei, reporter Ayo TV Zanzibar.